HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Karibu mpenzi mtazamaji wa HIGUAIN Media bana, mimi ni J4G 255 na siku ya leo kwenye msafara niko na Lopa P ambaye anafanya sauti inakuwa nyororo, inakuwa na quality nzuri video ambayo unaifuata. Bana, siku ya leo tumeamua kumtembelea mwigizaji wa comedy wa hapa nyumbani, si mwingine ni Echiba Samaki ambaye alipitia majukumu, naweza kusema majukumu pia matatizo mengi zaidi sana kwenye wakati huu hapa mwanzoni mwa mwaka na mwishoni mwa mwaka. Na mpaka sasa hivi tukaona sio vema bora tumtembelee tuweze kujua hali yake inaendeleaje mpaka sasa. Bana, ungana nasi mwanzo mwisho kuweza kufahamu kujua hali ya msanii wetu wa hapa nyumbani, msanii mkubwa wa comedy Echiba Samaki. Mambo vipi?
Nye, nye,
Shwari.
Pole sana.
stop talking. Stop, talk, talk.
Mimi nishapoa aisee.
Ni hivi, mnapoongea sauti inatusumbua huku.
Mpaka sasa unaendeleaje na hali yako?
Kwa kaeni kimya angalau kwa hizi dakika 5 ambazo tutakuwa tuko hapa, ili mtaendelea kufanya fujo yenu, mnasikia?
Mimi niseme tu namshukuru Mungu kwa sababu jana na leo ni tofauti. Sasa hivi leo nimekuwa niko vizuri kuliko hapo nyuma.
Stop kwanza, mwache kwanza kucheza, sisi tukiondoka mtaendelea kucheza.
Watu walikumisi sana na wanasema kuwa ushakuwa afadhali jana na leo, nashukuru Mungu. Vipi, utarejea lini kwenye tasnia ya sanaa?
Sasa nyie msifanye fujo sasa.
Kurudi kwenye tasnia ya sanaa, mimi nipo. Nipo, ina maana kwanza next week nitakuwepo. Maana ikija kufika kama Alhamisi huko Ijumaa au Jumamosi huko nitakuwa kidogo nishakuwa vizuri. Kwa ninavyoendelea, unavyoona jinsi ninavyoendelea, nishakuwa.
Basi, watu wanakuwa na maswali mengi, wanakuwa wanauliza kuhusiana na swala nzima la matibabu. Wewe kama msanii wa hapa nyumbani, management yako ambayo ulikuwa ukisapoti kazi zako unawapelekea, wanafanya biashara, matangazo kwenye chaneli zao, ndio walikusapoti tena kipindi cha matatizo au ni familia ndio iligusa swala nzima la matibabu?
Mimi niseme tu kwamba nisiwe mnafiki, hawa majamaa ambao nawafanyia kazi kwenye chaneli yao hawana wema. Maana kipindi changu cha matatizo huwa waga wote wanakaa kimya. Na wanajua kipindi cha mimi kuwafanyia kazi waga wanakujaga na kauli moja kwamba bana tuleane, tunajua tukiingia hivi tukiingia hivi. Mimi nasikia kama binadamu tunafanya kazi. Lakini kipindi changu cha matatizo waga hawakuwaga wanajihusisha sana. Unaona? Na mimi niseme tu kwamba mimi nipo na kazi nitaifanya kwa kile kidogo changu ambacho nitakuwa napata, nitakuwa nafanya kazi na kile ambacho nitakuwa pale ambapo nitakuwa naitwa naenda kufanya kazi kama kawaida. Sitowajali kwa sababu hawanisapoti au nini. Kila mtu ana yake duniani.
Asante. Inatokana nini mpaka inafika stage wanakuwa hawanajihusisha wakati wa matatizo?
Mimi labda fikra zao, kila mtu ana fikra yake. Mpaka ifikie mtu unamfanyia kitu afu anashindwa kukithamini yani. Yaani anashindwa kujua kwamba huyu mtu bana nikijaga kwake anaga mbili wala tatu, nikiongeaga kauli moja ananifanyia hicho kitu.
Anakuwa
Lakini sasa haupo, yani tuseme baadhi yao kuna watu hawana utu.
utu unakuwa haupo. Labda hapo hapo kwako Echiba Samaki, watu wanataka kujua vipi kuhusiana na wasanii. Tumezoea wasanii wakiumwa wakipata matatizo, kunakuwa mchango ambao unapokelewa na wasanii, wanakuwa na weka kama vile Wiz Gang, watu wakimbiaga kuchangiza hela kwenda kumtizama, kwenda kumtoa jela. Vipi kwako harakati kama hiyo ilifanyika?
Mimi niseme kila mtu ana bahati yake. Kila mtu ana bahati yake, niseme Wiz Genge ana bahati yake na mimi labda mimi sina bahati na wasanii wa kambini hapa Nyarugusu. Mimi bana, mimi toka nianze kupata matatizo. Toka nianze kupata matatizo yangu ya mwanzoni ya mama yangu kuumwa mpaka ya mtoto wangu kufa mpaka hivi mimi nilivyoumwa. Yaani mimi sijawahi kuona msaada wa wasanii, yaani umoja wa wasanii kambini. Sijawahi kuona. Sio mnafiki tu nisidanganye, sijawahi kuona. Wawe ni wasanii wa kuimba, wawe ni waigizaji wenzetu, sijawahi kuona.
Yaani kipindi cha matatizo hata mwigizaji mmoja hakujitokeza kuja kutizama.
Mimi labda kipindi hiki ndo nimeona support ya Kifaru. Kifaru amenisupport sana Mama Zuu. Amenisupport sana, yani upande wangu wa mimi kidogo kuwa kwenye hali nzuri amenipambania na yeye. Maana alipambana sana na mashabiki wake, wakawa anatoa kidogo, nikapeleka kwa mtunzi wangu ambaye ananitunza. Alinisaidia sana brother, na mpaka hivi yeye ndio msanii ambaye kidogo anakuja kuniangalia kidogo, anaangalia hali yangu. Na mshikaji mwingine anaitwa Damasi. Wanashirikiana wao wawili kuja kuniangalia. Yaani hao ndio wasanii kambini Nyarugusu, hao ndio wasanii tu ambao wako na mimi bega.
Na hii hapo ukiangalia kwa haraka haraka, sio kwako, sio mara ya kwanza kwako, ni mara ya tatu. Mara ya kwanza mama, mtoto, pia wewe mwenyewe hali yako, lakini wanashindwa kufanya hivi. Hii inakuwa inatokana na uzoefu wa waigizaji wa comedy au inakuwa inatokana na makao makuu moja ya sanaa kambini Nyarugusu?
Mimi niseme tu kwamba unajua wasanii wa Nyarugusu huwa tuna katabia kamoja hivi. Tuna katabia kale kusema kwamba kama ile vile vya Wakongo, nani vya Wabembe. Mbembe akikwambia ina maana amekataa. Unaweza kumwambia mtu kitu sasa hivi na akikugeuzia mgongo amekusahau, ameacha. Ina maana kila mtu anaangalia maslahi yake. Wasanii wa kambini kila mtu yuko busy na maslahi yake na maisha yake. Lakini sisi ndo tunakuwa viherere wa kwanza kupenda kusapotiana. Unapenda mtu akusapoti wakati wewe hutaki kutoa support. Sio tu kwa wasanii wa comedy wala waigizaji wa serious wala waimbaji. Ina maana wote, nimesema kwa ujumla, ina maana baraza la sanaa ndo linatakiwa likae chini, liangalie, linyooshe vitu. Tunatoka wapi na tunaenda wapi. Na kwa nini watu wamoja wao wanapata shida, wengine wamoja wakipata shida tu tunawaangalia, wengine tusio tunawaangalia.
Bana, tuko na Echiba Samaki na ameongea mengi sana kuhusiana na masapota ambao wanakuwa wanatusupport kwenye kazi hapa nyumbani.
Wewe njoo njoo hapa.
Mjali mtu wakati wa shida na wakati wa raha. Sio wakati wa raha unakuwa naye tofauti na wakati wa shida unakuwa unamchukulia, inakuwa haipendezi. Pia watu wa sanaa, kamati ya sanaa hapa nyumbani, kwa nini, why inakuwa inatokea hii hapa? Fulani mnakwenda kwenye msiba mnafika, bado mtu yuko hai kwenye msiba mnashinda kufika, kwenye matatizo ya magonjwa mnashinda kufika, kwenye msiba mnafika. Why? Inafundisha nini? Kwa hiyo sisi pia tuweze kuangalia hichi kitu na tujifunze kitu fulani, kwa sababu ya hii hali isiendelee hapa nyumbani na kwa haipendezi. Labda turudie hapo tu kuhusiana na swala zima la magonjwa, Mungu amekusaidia, na swala zima la wasanii kubagua. Wewe kama wewe, baada ya wasanii kubagua, umejifunza kipi zaidi?
Mimi naweza nikasema kwamba nimejifunza, nijifunze kuishi na watu. Nimejaribu kujifunza kuishi na watu, nisiwe mchoyo, nisilipe mabaya kwa mabaya. Natakiwa nijifunze nipende ananichukia, nimfanyie mazuri kuliko ananifanyia mabaya.
Na vipi kuhusiana na swala zima la mama baada ya alivyoumwa na akapona, sasa hivi anaendeleaje? Vipi, uko karibu na mama au kuna umbali kidogo kati yako wewe na mama?
Mimi na Mwanza tuko mbali sana. Ina maana anapoumwa huko anaumwa yeye kama yeye yuko kivyake. Na mimi huko nikipata matatizo naumwa kivyangu kwa sababu mama yupo Kongo. Sasa unajua nauli ya kutoka hapa kufika Kongo kule, unajua mazingira ya Kongo. Ukienda hivyo ukikaa baadaye unakosa nauli ya kurudi. Na muda mwingine unaweza ukasema kwamba wacha nijifunge.
Kweli.
Wacha nijifunge kwanza, nijifunge, wacha niende ili ni balance, niangalie kwamba bwana naweza nikaenda na kiasi fulani, kingine kiasi fulani nitajirudisha. Lakini unakuta matatizo huko nayo yanaingia. Ina maana unajikuta ulikuwa unapanga kwenda kutatua tatizo, kunazuka tatizo jingine. Lakini ipo siku.
Lakini mnakuwa mnawasiliana siku baada ya siku au inakuwa nawasiliana wiki baada ya wiki au mwezi baada ya mwezi?
Huwaga mara nyingi tunakuwa tunawasiliana kwa siku, tuseme ni baada ya mwezi hivi, unaweza kukuta kwenye mwezi tumewasiliana mara tatu, mara nne.
Ah,
Sababu yeye kule hajawa na simu, alikuwa na simu lakini siku hizi nasikia hana simu.
unajua DRC ukizungumzia Echiba wanajua ni msanii mkubwa sana, na zaidi sana watu ambao wana simu mkubwa wanakuwa wakiona kazi zako wanasema kuwa ushakuwa star kubwa, kumbe maisha yako bado unajitafuta. Na mama akiona vile anakuwa anaumia, hauoni kama itakuwa ni mojawapo ambao unasababisha wewe unakuwa unapata matatizo mengi sana huko kwenye huko, kwa sababu baraka za mama zinakuwa ni chache, kwa sababu anakuwa akiona kazi zako, anakuona ushakuwa mtu wa ngazi za juu, lakini kumtembelea inakuwa ni mara chache sana.
Unajua wazazi kuna muda wanatakiwa wao wanatuelewa. Kila safari ya maisha huwaga haikosi milima, visiki, nini. Yaani safari ya maisha bana ni ndefu sana. Kuna mtu anaweza kukuona kama vile tunavyoona kina wasanii waliokuwa Bongo Dar es Salaam.
Toka kule, usipite hapo.
Sasa hivi sisi tunaona kama ukimzungumzia mtu kama Ndaro, unazungumzia mtu mkubwa sana, yaani kwa jinsi tunavyomuona sisi kwa muonekano kwamba huyu bwana ameshaenda ulimwenguni.
Jaro.
Labda wengine kule wanapanga, wengine wako kwao. Ipo maisha serious kama kina Kayumba washaanza kununua makwao.
Eti Kanumba ashakuwa na Kayumba ashakuwa na kwake, lakini walikuwa wanaishi kwao. Kayumba alikuwa anaishi kwao. Unaona, lakini alijua, lakini alikuwa anajulikana sana. Na maana kuna kujulikana pia na kuna pesa. Kujulikana unaweza ukaenda, maana jina likisema litoke linaendaga kabisa. Yaani hata uwe na sehemu ambayo upate hata mia, lakini kuna mtu unasikika huko unatajika tajika fulani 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 fulani. Na kusema kwetu kusema kwamba kwenda kuangalia wazazi, hicho kitu kipo moyoni. Mimi safari ya kwenda kumwangalia mzazi, hiyo safari yangu ipo na si tuenda peke yangu, na baadhi ya watu nitaenda nao maana kule tunatakiwa tuende tuchukue baraka, lakini pia tutakuja na kazi.
Kwenda kupata baraka. Kuna show kwa sababu nyie hamkawii.
Yaani nitakuja na kazi, yaani naenda kufanya kazi. Sitaki show, yaani show labda niitwe, lakini mambo ya show kule hapana.
Na
Na nifanye kazi kwanza DRC. Yaani nipate kwanza movie ya Udongo wa Kongo.
asante bana, umesikiliza mengi kutoka kwa Echiba Samaki, ametuambia kuhusiana na safari yake pia na magonjwa na changamoto alizopitia mpaka sasa. Echiba, leo tuambie kitu kimoja, neno tu moja tunataka tusikie kutoka kwako kuhusiana na mama pia na mashabiki wako ambao umekumisi sana kwa muda mchache ambao ulikuwa unaumwa.
Mimi niseme kwamba kwanza wajua kwamba mimi nashukuru Mungu kwa hivi ninavyoongea sasa. Naweza kupanda kwenye media naongea. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa kuwaweka wote wawe na pumzi na afya njema kwa sababu ya
Makini betri inapiga.
kuzidi kutufuatilia. La wasisahau kusubscribe channel yetu hii, maana tutakuwa tunaonekana mara kwa mara. Kushare ni kitu muhimu sana, like na kucomment itakuwa inatosha. Pale ambapo mmesikia vibaya, basi mnakuwa mnatushauria na kushare comment, lakini sitoacha kusema kwamba mnisaidie nitoke kwenye hali, maana natakiwa niwe ule wa mbele sio wa nyuma.
Asante bana, asante kwa muda wako. Mimi ni J4G, behind the camera yupo Lupa P Bashilombo. Asante kwa muda wako, chao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.